Mimi mwenyekiti wa taifa wa Diana Women Empowerment Organization, Mama Kakuu, nimetembelea shule ya Mzambarauni kitengo cha viziwi kuwaletea futari ya mwezi wa Ramadhani na Kwaresma. Kwa hivyo naomba wadau wengine walioko mbalimbali tuwakumbuke watoto na wana changamoto nyingi sana kwa kweli. Naomba NGOs nyingi tushirikiane, tuje tuwasaidie hao watoto hapa. Pamoja na hayo, tunamwomba Waziri Mkuu akiwa balozi wa walemavu, tunahitaji Pampers. Tuna watoto watatu wenye viungo wanalala kitandani, wanahitaji Pampers, tunahitaji taulo za kike, na hapa shuleni pia tunahitaji kwa ajili watoto wa kike taulo za wa kike. Naomba Waziri Mkuu utuangalie Diana. Nimejitolea miaka 26 sasa mimi na umri unasogea, naomba msaada kutoka kwenu serikalini. Asante sana.
Tunashukuru sana ugeni wetu wa leo kwa kutufikia hapa. Mimi ninaitwa George Njau, mkuu wa kitengo cha viziwi hapa Mzambarauni. Ninashukuru grupu la Diana kwa kutuletea vifaa vya kula kwa ajili ya watoto wetu, ambapo tumepokea mchele, tambi, mafuta, sukari na pia tuna changamoto nyingine ndogo ndogo kama vile meza za walimu na viti. Tuna changamoto ya madarasa yetu kutokuwa na feni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau mbalimbali mtuweze kutuofa hizi feni kwa ajili ya joto la hapa Dar es Salaam, angalau watoto nao waendelee kupoza hali ya joto hapa Dar es Salaam. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Rehema Khatibu, ni miongoni mwa wamama wajane ambao nahudumiwa na Diana takribani sasa ni miaka 25 nipo mikononi mwao. Kwa hiyo nimepata faraja kubwa kuungana na mama kuja kuwatembelea watoto, lakini wana changamoto nyingi sana sana sana. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu kama mnavyotusaidia sisi, muweze kuwasaidia hao watoto. Wanahitaji vifaa vingi, madara, wanakaa chini kwenye mikeka, madawati hakuna, viti hakuna, ma uniform wengine hakuna, na maji nayo ni changamoto. Kwa hiyo kama nyinyi, maji ya kunywa nayo ni changamoto kubwa sana kwao, na kutokana na mazingira ya maeneo husika waliopo. Kwa hiyo kama nyinyi wadau ambao mnaweza kusaidia Diana miaka yote 25, basi tunaomba mjitolee kwa kile mlichojaliwa, muweze kuwasaidia hawa watoto wapate msaada kwa kile atakachoomba mama yetu Farida Kakoso. Maanake yeye ndio tegemezi la kuomba msaada kupitia vitengo mbalimbali, wajane, mayatima, walemavu, wote anasaidia yeye. Kwa hiyo kwa changamoto za hawa watoto tulikuwa tunaomba serikali kupitia Waziri Mkuu, Mama Samia, wote mjitokeze muweze kutoa chochote mlichonacho kupitia yeye kifike kwa watoto hawa husika hapa Mzambarauni Gongo la Mboto. Tunaomba, tunaomba, tunaomba kwa jicho la huruma, mwahurumia hao watoto. Watakaojaliwa kuona watoto kwenye picha, basi muendelee kuwahurumia. Tunaomba Mungu awabariki, awajalie kupata riziki muweze kuleta hapa sehemu husika. Mungu awabariki sana, tunashukuru sana.
Tunashukuru sana ugeni wetu wa leo kwa kutufikia hapa. Mimi ninaitwa George Njau, mkuu wa kitengo cha viziwi hapa Mzambarauni. Ninashukuru grupu la Diana kwa kutuletea vifaa vya kula kwa ajili ya watoto wetu, ambapo tumepokea mchele, tambi, mafuta, sukari na pia tuna changamoto nyingine ndogo ndogo kama vile meza za walimu na viti. Tuna changamoto ya madarasa yetu kutokuwa na feni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau mbalimbali mtuweze kutuofa